Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje wasaa na huu tunapokutana kwenye kipindi unachokipenda, kipindi ambacho kinakujenga Kiswahili na vile vile pia kipindi ambacho mtazamaji kinakupatia fursa ya kuweza kuona vipaji kocho kocho kutoka kwa wanafunzi mbalimbali kote nchini. Nazungumzia nini? Ni sanaa ya Kiswahili, na hii leo tumegusa udongo wa Peter Kibukosya Secondary School hapa jijini Nairobi. Karibu mtazamaji, tufaidike pamoja. Jina langu naitwa Rashid Momkondo na siko peke yangu, niko na mshika dau pande ya pili.
Asante sana Rashid, nimekupokea kwa njia nzuri zaidi kwako mtazamaji. Tusema siku zote waaganao ndio wapatanao, lakini hapa tujaagana, tumekutana kwa mara ya kwanza. Na hivyo basi siku zote ilivyo ada na desturi, elimu ni taa gizani uzagaa. Kila tunapokutana lazima tusemezane, tuambizane, tupashane, tuburudishane. Itakuwa ni show kubwa zaidi, sanaa ya Kiswahili hadi tamati. Jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi.
Zaidi ya yote mtazamaji, kumbuka ndani ya kipindi tunao majaji ambao ni walimu tanashati kutoka taifa letu la Kenya ambao wamesheheni lugha ya Kiswahili, na nitaanza na mwalimu ambaye si mwingine ni mmojawapo wanachama wa raga humu nchini. Mimi muita mwana raga Kikechi Kombo, amsalimie mtazamaji.
Safi, hujambo mtazamaji. Jina langu kama ulivyoelezwa ni Kikechi Kombo, mmoja wa majaji na furaha riboribo kwa hapa hii leo. Mimi pia ni mwandishi mbali na kuwa mwalimu, na nina furaha kwamba wanafunzi wamejaajaa hapa kwenye ukumbi na wingi wa matumaini kwamba watashiriki vizuri ili tuelimike na kuburudika kufikia mwisho wa kipindi. Waama penye wengi pana mengi, inshallah.
Bila shaka mtazamaji, kumbuka kipindi Sanaa ya Kiswahili kinazingatia jinsia, ndiposa unaona kuna wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume. Zaidi ya yote, yupo jaji dada mtanashati binti Mlimbwende aliyezaliwa jua limetulia la vitamin C. Jaji Purity, msalimie mtazamaji.
Naam, karibuni nyote siku ya leo watazamaji, mkiwa pale nyumbani tunawakaribisha. Kwa majina anaitwa Purity Castro, mimi ni mwalimu wa Kiswahili na mpenzi wa fasihi. Karibuni tuandamane pamoja.
Kipkosia Petro he! Peter Kipkosia. Sauti za ninga umekwisha sikiliza mtazamaji, itakuwa ni show kubwa yani, moja kwa nyingine tunapiga mbizi na makafi mpaka mwisho. Tusiende mbali, kumbuka itakuwa ni furaha kubwa zaidi. Anza kutweet pamoja na sisi pamoja at KBC Channel 1 at Sanaa ya Kiswahili, kazi kuntu.
Mtazamaji, kutufungulia kipindi Jumapili ya leo ni wanafunzi walioko nyuma yangu ambao watatuimbia kwanza wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya, kisha wataweza kutuimbia wimbo wa shule yao. Wanafunzi, uwanja ni wenu.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. In confidence we shine, everywhere we light, success in every line. Oh, so bright, in love and honor, truth abiding, here we learn to serve. Every day with love, elimu ni nguvu.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu ndo mkoko kwanza unaalika maua kwenye sanaa ya Kiswahili, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kutufungulia kitengo chetu kipaji changu kwenye sanaa ya Kiswahili ni kipaji cha utangazaji. Hapo mtazamaji, tutapata kujua kutoka kwa wanafunzi hawa, je, wanatosha mboga kuwa watangazaji siku za usoni ambao wataajiriwa na shirika la utangazaji nchini KBC? Wacha tuone. Siku zote Waswahili wasema, kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo tena mweusi? Wanafunzi watangazaji, ukumbi ni wenu.
Jambo mtazamaji katika stesheni ya Peter Kibukosya. Ni mimi gwiji mtaaluma na stadi wa habari na mawasiliano kwa jina Steven Mwadime. Kabla ya kupata habari za leo, wacha kwanza tupate vidokezo. Tunapata kujua historia ya shule ya upili ya Peter Kibukosya. Litishalo wananchi wa Kenya ni ongezeko la uhalifu. Ya kufanya ni nini? Wacha na tuanze habari yetu. Leo tunasimuliwa historia ya chimbuko la shule ya upili ya Peter Kibukosya. Wacha tupate maelezo zaidi kutoka kwa mtangazaji mwenzangu Belvin Natalia.
Shukrani Mwadime. Jina langu ni Belvin Natalia na nawapa historia fupi kuhusu shule hii ya upili ya Peter Kibukosya. Shule ya Peter Kibukosya ilianzishwa mwaka wa 2009 na kupewa jina hili na Bwana Peter Kibukosya ambaye tunajivunia kwa kuwa alishiriki katika utungaji wa wimbo wa taifa la Kenya. Shule hii ina miaka 13 sasa tangu kuanzishwa kwake na Bwana Kinyanjui. Bwana Kinyanjui alikuwa mwenyekiti na wa bodi ya usimamizi wa shule huku mwalimu mkuu akiwa Bwana Kimathi. Bwana Kinyanjui aliweza kuijengea shule hii madarasa mawili na kuzitweka jina yake kwa kumbukumbu. Mwaka wa 2019, Mheshimiwa George Theuri aliweza kuwajengea wanafunzi maabara ya sayansi. Tangu kuanza kwa shule, walimu wakuu ambao walikuwa hapo awali ni Bi Kimathi, Bi Elizabeth na ambaye bado ni mwalimu mkuu Bwana Mburu. Sekta ya michezo pia hatujaachwa nyuma, kwani shule letu linajivunia kwa michezo wa kikapu ambapo wachezaji hao walitambulika na kuweza kukipa shule hii jina nzuri katika sekta ya michezo na bado wanabobea. Ingawa shule ulianza na wanafunzi wachache, walimu hawakukata tamaa ila waliendelea kuwashauri na kuwapa wanafunzi matumaini na kwa kweli wameongezeka na shule linashughulika kama shule zingine katika maeneo mbalimbali. Sina ya kuongezea ila kumalizia hapo. Mimi wako Belvin Natalia, narudisha kwako Mwadime.
Litishalo wananchi wa Kenya ni ongezeko la uhalifu. Serikali inapanga kufanya nini? Wacha tupate maelezo zaidi kutoka kwa mtangazaji mwenzetu Emmanuel Wambua.
Shukrani sufufu mwenzangu Stephen. Nachukua fursa hii adimu na adhimu kuwasilisha habari tendeti. Naam, limekuwa si jambo la ibra kushuhudia mauluku akilalamika kuhusu maovu yanayotendeka maeneo ya Ukaleni. Kila mkazi wa hapa anakerwa na kukereketwa jamaradhi ya pumu. Hivi leo usiku wa manane, genge la wezi lililokamatwa dhuri na kutiwa mbaroni limeacha wengi wakisalia na hofu. Kwani kuliweko nini? Mabeberu hawa walivamia duka la Sokomoko na kunyakua bidhaa aina ainati. Kiripotia ni Emmanuel Wambua, narudisha studio kwako Stephen.
Asante sana Emmanuel Wambua kwa taarifa hizo. Linasikitisha sana kuwa wananchi wa Kenya ndio wanaichangia pakubwa kuiharibia Kenya jina. Nakoma kwa habari za leo. Karima mwenye ukarimu atukarimie takrima zake teletele. Na watakia wikendi njema iliyojaa fanaka teletele. Tupatane tena majaliwa. Mimi wako Steven Mwadime, kwa heri.
Ujambo, kwa majina ni Theophilus Riechi, niko kidato cha pili Zambezi katika shule ya Kibukosya. Hii hapa ni mchoro wa Mheshimiwa Rais. Nilichora wakati ambapo aliingia kwenye kiti. Kwa hivyo nilikuwa najivunia kuwa na rais wangu.
Kwa majina naitwa Nedo Tieno, na hapa mnavyoona mbele yenu ni picha ambayo yaonyesha msichana akitumia mihadarati, ambao hii picha inamaanisha kuwa siku hizi hiki kizazi cha sasa wasichana wengi na wavulana wengi wanapenda kutumia mihadarati. Na mnavyoona hii pesa ambayo iko hapa nimeichora inamaanisha pesa ambazo wanazipata mara mingi wanapenda kutumia mihadarati ambao si mzuri kwa maisha yao. Asanteni.
Wananitambua kama Samuel.
Mimi ni mwanafunzi katika shule la upili la Peter Kibukosya. Niko kidato cha 4 na hapa nina michongo miwili. La kwanza nimemchora Dedan Kimathi. Dedan Kimathi tunamtambua kama mkubwa wa Mau Mau, yani kiongozi mkubwa katika nchi yetu ya Kenya. Aliweza kulipigania nchi letu kwa ukoloni na tukaweza kupata uhuru kama wananchi.
Umaskini na utajiri, they both begin with you and they both end with I. So the beginning ya umaskini na utajiri na depend with you and I. We are the small axe yenye ita cut down the big trees. Victory. I have a dream that one day Harambee Stars itabeba World Cup na yenye ilifanyika Egypt itakuwa ni misery. I have a dream that one day tuta raise men, wenye wata raise men, men wenye watakuwa not only wana spend on women but wako na kusave na kuinvest on women pia. Akili ni nywele, so kama unaweza invest on a saloon, utashindwa vipi kulipia her course? Of course, kama unataka look smart, she should also be book smart. Kama utalipia her braid, spend on her brains pia. I have a dream that one day tutakuwa na too much faith na confidence on a school candidates hawatahitaji kufanya exam wakichungwa na guns. I have a dream that one day watu wa bucha watakuwa the real stakeholders. I have a dream that one day nitakuwa na biceps. Biceps zimeletwa not only kuinua machuma kwa gym but kuinua dreams. Shot fired. I am so tired. Zile white collar zenye waliahidi bado ziko but kwa shingo ya kukuru. The rich also cry but so funny sonko moja nimesikia akipiga nduru. You see, Jaguar iko na starehe but starehe hatuna Jaguar, na kama iko ni moja ni kama inanga taji sio na time election. Wamama wajawazito ndo wanapatiwa first priority kupiga kura na ni wana dedi kwa maternity due to lack of facilities. Zile mbegu tulipanda kanisani tungepanda Turkana zingelisha wengine pengine. Wacha nianze nikiquote Patrice Lumumba, tuko kwa country ya wenye wako na idea hawana power, wale wenye wako na power hawana idea. They say security begins with you. No, security doesn't begin with you. What begins with you ni ufisadi, ubinafsi, ukabila, wizi wa mali ya umma, uongo. Shukran.
Tunajivunia
Kenya nchi yetu, kweli yapendeza, kweli yavutia.
Tunajivunia
Kenya nchi yetu, kweli yapendeza, kweli yavutia. Kenya nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Kenya nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu.
Tazama porini,
Simba anguruma, kifaru yu pale na ndege wa anga.
Tazama porini,
Simba anguruma, kifaru yu pale na ndege wa anga. Kenya nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Kenya nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu.
Peter Kibukosya Secondary School ndipo tunapokamilisha awamu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili kwenye runinga ya KBC Channel 1, Kipaji Changu. Lakini mengi akibani, usiende mbali. Pumziko fupi, tutakaporudi Mwalimu Mathias Momanyi atakuwa anaungana na jopo zima la majaji Kikechi Kombo na Bi Purity, mtazamaji, kwenye sehemu yetu ya Bunge la Mwanafunzi. Hii ni KBC Channel 1, Sanaa ya Kiswahili.
Inapendeza mtazamaji, ni wakati wako katika kitengo chako kipendacho, Bunge la Mwanafunzi. Kila linapofunguliwa bunge letu nchini, wabunge hujadili sheria, lakini kila tunapoingia Katika shule zetu lazima tujadili baadhi ya insha mbalimbali za kiuamilifu, tutoe misimamo yetu, lakini hiyo inamaanisha kuwa wanafunzi pia wana haki ya kujieleza. Tunapoendelea leo katika sanaa ya Kiswahili katika kitengo hiki cha Bunge la Mwanafunzi, mada yetu leo ni je, ni kweli kwamba wazazi wengi wamewaachia walimu mzigo wa kuwalea wanafunzi? Kupo kutelekezwa kwa majukumu, lakini watatueleza bayana na dhahiri shairi. Kwanza wajitambulishe. Mbunge, jina lako?
Kwa majina ni Daniel Mutua kutoka katika shule ya sekondari ya Peter Kibukosya, kidato cha pili.
Asante sana mbunge Daniel Mutua. Tupate upande ule wakati. Mbunge, jina lako?
Kwa majina ni Asha Sharifa kutoka shule ya upili ya Peter Kibukosya kidato cha 4.
Shukran jazila Asha. Mbunge, jina lako?
Kwa majina ni Valerie Achieng kutoka shule ya upili ya Peter Kibukosya kidato cha 4.
Asante sana. Tupate upande wangu wa kushoto. Mbunge, jina lako nani? Lakini tuanze nawe.
Kwa majina ni Elizabeth Wangare, kidato cha tatu, shule ya Peter Kibukosya.
Asante sana Liz Wangare, mbunge mkuu huyu. Katikati pale.
Kwa majina ni Violet Nkatha kutoka shule ya upili ya Peter Kibukosya.
Shukrani sana mbunge Violet Nkatha. Tupate yule mwingine.
Kwa majina ni Jacqueline Akoth kutoka shule ya upili ya Peter Kibukosya kidato cha tatu.
Asa Dr. Zaidi binti Jackie. Hivyo basi mbunge huyu amekwisha funga awamu ya wabunge hapa katika shule ya Kibukosya katika maeneo ya Islam. Tukianza moja kwa moja, upande huu ni shujaa, upande huu ni washujaa na upande huu ni jasiri. Je, mnakubali au mnakataa? Mnakubali kwamba wazazi wametelekeza majukumu yao? Hebu tueleze, mbunge Mutua.
Wazazi wameweza kuachia walimu mzigo wa kuwalea wanafunzi kwa sababu nyakati nyingine utapata wazazi hawawaandalii watoto wao vifaa vya kusoma na hata mahitaji mengine ambao wanahitaji, ila wanadai kuwa hiyo ni kazi ya walimu. Mfano, wakati mwingine utapata kuwa mwanafunzi hana kitabu ama utapata kuwa hana sare kamili ya shule na hiyo basi mzazi hashughuliki. Kwa hiyo anamwachia mwalimu kazi, na yule mwalimu inakuwa ni changamoto kwake kuweza kushughulika na yule mtoto.
Maelezo bayana, mtazamaji. Amezungumzia suala la kutowajibika. Uwajibikaji wa wazazi ni jukumu kubwa zaidi. Tupate mengi zaidi, kama wanakataa ama wanakubali.
Ningependa kupinga kwa kusema kuwa la hasha. Wazazi hawajaachia walimu mzigo wa kuwalea wanafunzi kwa sababu wazazi ndio ambao wanawanunulia bidhaa zinazohitajika katika masomo ya kisasa ya umilisi. Kwa vile au walimu wanawatuma wanafunzi manyumbani kuwanunulia hivi vifaa kwa ajili hazipatikani shuleni, na kwa hivyo wazazi wanawajibika kuwalea watoto.
Kwa hivyo amekataa kata kata mbunge Jack akieleza kwa kina zaidi. Ukweli ni fika kuwa kila mja na jukumu lake. Watasemaje wabunge zaidi? Tueleze mbunge.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii ya kuunga mkono mjadala wenye mada, je, ni kweli kwamba wazazi wamewaachia walimu mzigo wa kuwalea wanafunzi? Naam, ni ukweli. Kwanza, wazazi wanaepukana na malezi wakati wa wikendi. Wao huwashauri walimu shuleni kuweza kuwachukua wanafunzi ili wawapeleke kwenda kujihusisha na programu mbalimbali. Waweze kujihusisha na programu mbalimbali.
Usitikise mic.
Na wakati wa likizo, mwana anapaswa kukaa na mzazi nyumbani ili uhusiano wao uweze kuimarika. Unapata pale ambapo anawapeleka shuleni, uhusiano unakuwa umeshikanishwa sana na mwalimu kuliko mzazi, na hivyo basi hawapati muda wa kujadiliana mambo yao ya mwana na mzazi.
Maelezo thabiti, sauti yenye ufasaha, mtangazaji hodari huyo wa siku zijazo. Lakini umesikiliza namna anavyotueleza. Yote tisa, mbona tuandike na wengine wapo. Nkatha, jadili bungeni.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii kupinga mada inayosema je, ni kweli kuwa wazazi wengi wamewaachia walimu mzigo wa kuwalea wanafunzi? Ningependa kupinga kwa kusema kuwa ni La kwanza ni kuwa ni kweli kuwa walimu ndio wanaokuwa na wanafunzi kwa muda ule mwingi shuleni kutoka Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini unapata kuwa walimu wengi wakija darasani hawachukui muda mwingi kuwapa wosia au wanafunzi, na kwao kazi yao ni kukuja mara nyingi hukuja kufunza na kusema kuwa hiyo si kazi yao kuwalea wanafunzi. Na unapata pia kuwa hawakui na uhusiano mwema na wanafunzi. Unapata kazi yao wao wanaangalia sana gredi ile ambayo mwanafunzi atakayekuwa nayo hasa kwa huu mfumo wa 844. Lakini unapata mzazi ni kwa kweli ni kweli mzazi mara nyingi huwa kazini na hana muda mwingi wa kuwa na mtoto wake, lakini unapata katika wikendi hapo ndipo mzazi anakuwa na muda wa kumpa wosia mtoto wake, na hapo wanakuza uhusiano mwema na pia wanakuwa uhuru wa kuongea nao kinyume ambavyo walimu hawashughuliki hivyo.
Maelezo kabambe na maelezo dhahiri shahiri kutoka kwake Nkatha anavyotueleza haya. Ukumbuke fika kwamba serikali pia inasikiliza kilio cha mwanafunzi siku zote, lakini je, mzazi umewajibika? Kuna wale wanatoka nyumbani saa 12 asubuhi alfajiri, kurudi nyumbani ni giza totoro. Je, nani anawajibikia mwanafunzi, mwalimu au mzazi?
Ni kweli kabisa, kwa sababu wazazi wengi hawapati nafasi ya kuwapa wanao nasaha na ushauri ambao unafaa. Watoto ambao ni wavulana, tunajua kuwa wakifikia umri wa makamu wanafuata sana shinikizo la rika, na kupitia haya wanahitaji kupewa ushauri kuhusu dawa za kulevya au uhusiano wa kimapenzi. Na unapata kuwa wazazi wengi hutumia wakati huu kusema kuwa wana kazi nyingi, na pia wanasema kuwa wana aibu sana kujadili mambo kama haya na watoto wao. Pia kupitia kwa watoto wasichana ambao tunajua kuwa wanavyoendelea kuwa wao hufikia umri wa kubalehe na kupata hedhi, na kupitia haya wanapaswa kupewa ushauri na hata kubaiwa sodo. Na wazazi wengi wa kike wanapaswa kutumia wakati huu kuwapa ushauri, lakini wao hudai kuwa kazi yoyote ya kuelimisha mwanafunzi au mtoto ni kazi ya mwalimu. Hivyo basi mwalimu anawajibika na analazimika kupa mtoto ushauri na hata kumbaia sodo ili mtoto yule aweze kupata vifaa ambavyo anastahili. Asante sana.
Yakinifu maelezo yake hayo, mbunge umekwisha msikiliza. Waswahili wanakuambia tata zikishinda hazitatuki, lakini mchelea mwana kulia hulia mwenyewe. Watatueleza kwa kina zaidi. Malkia.
Asante Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii ya kupinga mjadala wenye mada, je, ni kweli wazazi wamewaachia walimu mzigo ya kuwalea wanafunzi? La hasha, wazazi hawajawaachia walimu mzigo ya kuwalea wanafunzi, kwani wanawajibika wanao wanapopewa nidhamu. Kwa mfano, mwanafunzi akifukuzwa shuleni kutokana na nidhamu, mzazi huyu hufuatilia na kujua kiini na chanzo cha mwanafunzi huyu kutumwa nyumbani. Wala wakati mwingine walimu huwa hawapendi kujua tatizo na chanzo cha mwanafunzi kufanya hii nidhamu. Asante.
Shasikiliza maelezo yake mwanafunzi. Yakija kwetu katika upande wa kuyajadili, tutaweza kujua fika iwapo mwanafunzi anasema ukweli yakinifu. Nafasi moja ya kumalizia upande huu, nafasi moja upande wangu wa kushoto, nafasi moja. Shujaa, umekubali umeshindwa, ama kuna hoja ya mwisho ungependa kuipigilia msumari? Unasemaje?
Naam, asante Bwana Spika kwa kuweza kunipa fursa hii ili niweze kuunga mkono mada yenye kichwa. Je, ni kweli kwamba wazazi wamewaachia walimu mzigo wa kuweza kuwalea wanafunzi? Naam, kwanza kabisa wakati mwanafunzi ako na shida shuleni na yule mzazi amemwambia mwanafunzi yule amuite mzazi wake ili waweze kuchanganua mambo ambayo yanamkumba yule mtoto ama yanamsumbua. Wakati mwingi utapata wazazi wanasema kuwa wana shughuli nyingi, kwa hiyo inakuwa vigumu kwa kuweza kufika shuleni, kuweza kujua ni matatizo gani yanayomsumbua mtoto ama yanayomkumba mwanafunzi. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa mwalimu kuweza kumsaidia mwanafunzi yule, na hiyo inakuwa changamoto.
Hewala sana mbunge Mtua, maelezo yako yamewafikia wazazi wengi wanatazama kipindi hiki na wanafunzi kwa pamoja, lakini tuwafiki msemo kuwa asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Mlimwengu ni nani? Unamalizia kwa kauli gani mbunge?
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa wa kupinga mjadala wenye mada unaosema wazazi wamewaachia walimu mzigo wa kuwalea wanafunzi. Ningependa kupinga kwa kusema kuwa wazazi wanawajibika kwa kazi wa kuwalea wanafunzi, hasa watoto wao wa kisichana, kwa ajili wazazi ndio wanao huruma na wakati mengi wanawabaia sodo wakati wanaanza hedhi, ilhali mwanafunzi ana uoga wa kwenda kwa mwalimu kwa vile walimu wengi ni wakali na kuna venye wanaogopa kwa vile walimu wanaweza enda umbea moja kwa moja. Kwa hivyo wanaona ni vyema kuendea wazazi kuwaitisha sodo na wazazi huwa wanawajibika kwa kuwanunulia sodo kuzuia aibu.
Sadakta, maelezo yao wabunge hawa watarajiwa. Sheria hutungwa na wanadamu na siku zote mjenga nchi ni mwananchi, mvunja nchi ni mwananchi. Maelezo yao yapo katika kiwango chao. Majaji watakuja kutueleza baadaye, lakini kwa sasa lazima tushukuru zaidi kila mmoja na mchango wake. Lazima kila wajibu uonekane na kila mmoja. Nani amewajibika, mzazi au mwanafunzi? Je, walimu wamelalama kuhusu kuachiwa majukumu na wazazi? Kazi kwako. Lisemwalo lipo, kama lipo linjiani laja. Tukirudi tutaingia katika Chemsha Bongo muda usio mrefu, kisha tuweze kusikiliza maoni ya majaji baadaye. Asante sana mtazamaji, naendelea kufurahia zaidi katika kitengo hiki cha Chemsha Bongo. Tunaendelea kupata kauli za watazamaji wetu. Asante sana kutoka sehemu za Eastlando pale. Tom Nyambeka anasema anapendezwa sana na kipindi kazi maridhawa zaidi KBC Channel 1 mnaendelea kuifanya. Asante sana, endelea kutuma kauli zako katika KBC Channel 1, andika pale Sanaa ya Kiswahili, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwenye Chemsha Bongo ninao St Peter's Kibukosya ambao wapo tayari kuchuana na maswali machache tu ya kuchemshana bongo na kukumbushana. Swali la kwanza, hebu taja methali yenye maana sawa na sikio la kufa halisikii dawa. Taja methali yenye maana sawa na sikio la kufa halisikii dawa. Tuanze na nani yule? Kwanza wajitambulishe uweze kuwasikiliza. Jina lako nani?
Kwa majina ni Stacy Akoth.
Asante Stesa Koth. Na huyu bwana mdogo jina lako nani?
Kwa majina ni Peter Mabior.
Asante sana Peter Mabior. Asante sana kutoka Sudan Kusini.
Kwa majina ni Abigail Nyamoita.
Asante sana Abigail Nyamoita. Ehe, jina lako nani?
Kwa majina ni Belvin Natalia.
Shukran sana Baby Natalia. Jina lako nani?
Lincoln Mogire.
Ah, Mogire, tuko pamoja nawe.
Kwa majina ni Immaculate Mwende.
Shukran jazila mtazamaji, umewasikiliza. Hebu basi nipe jawabu. Hii ni Sudan Kusini, hapa ni Kenya. Sikiliza namna wanavyotupatia majibu. Taja methali yenye maana sawa na sikio la kufa alisikii dawa. Tupate pale Nyamoita.
Cha kuzama hakina rubani.
Cha kuzama kina rubani. Makofi kwake jamani. Amegonga ndipo. Swali la pili pia unaweza kuongezea cha kuvunda kina ubani. Kiungo kinachosafisha damu huitwa figo. Nipe visawe vyake. Kiungo kinachosafisha damu huitwa figo au, hebu tupate nani yule? Ehe.
Buki.
Buki. Makofi kwake. Au buki au unso. Unso. Swali la tatu. Simama umwone mtume aliyejenga ghorofa. Nitajie kwa wingi. Simama umwone mtume aliyejenga ghorofa. Narudia hilo swali. Simama umwone mtume aliyejenga ghorofa. Wingi? Haya, tupate jawabu kutoka hapa. Namuona Mabiora anawakilisha Sudan Kusini. Jawabu kutoka kwake. Ehe, tupate Stacy.
Simama umwone mtume aliyejenga ghorofa.
Simameni uwaone mitume waliojenga.
Ehe, sikiliza kwa makini uweze kuzingatia viambishi. Simama umwone mtume aliyejenga ghorofa.
Simameni uwaone mitume waliojenga magorofa.
Haya, umenoa. Naweza kupata usaidizi kutoka kwa mwenzako kabla hujafika upande huu. Upande wako msaidie. Simama umwone mtume aliyejenga ghorofa.
Muwaone watume waliojenga ghorofa.
Haya, tupate upande huu wa pili. Hilo swali nitalipeleka upande wangu wa Kenya. Mnasemaje? Simama umwone mtume aliyejenga ghorofa. Wingi?
Simameni muwaone watume waliojenga magorofa.
Bado msaidizi wako ni Mogire. Msaidie hilo swali. Simama umwone mtume aliyejenga ghorofa. Wingi?
Simameni muone mitume waliojenga ghorofa.
Makofi kwake jamani. Amegonga ndipo. Swali la nne. Gavana wa kaunti 001 anaitwa nani? Gavana wa kaunti 001 anaitwa nani?
Johnson Sakaja.
Kwa sauti? Kwa sauti.
Oh, Mombasa.
Ehe. Amesema Sakaja hapa napatwa na mchecheto mimi. Haya, upande huu wa Sudan Kusini naona pale Nyamoita yupo tayari kujibu hilo swali. Nyamoita. Ehe. Jaribu sana mama. Si lazima upate, jipe raha mwenyewe. Tena kwa sauti.
Na Joho.
Ehe, Jo lishamstaafisha kidogo. Jaribu sana Anko Mogire.
Gavana Hassan Omar.
Hassan Omar umejaribu sana, alijaribu akanoa. Nikupatie kidokezo. Abdi. Abdi. Aha. Tumpatie Mogire nafasi basi, anafunga bao. Abdi, funga. Haya, Mabior unaweza kujibu hilo? Kidokezo hicho. Haya basi, mshindi hapa kwa sababu naona mnaendelea kulimatia shilingi 200. Pata hilo swali. Naona hapa Stacy anajaribu sana kuwaza hela yako hii kwa kuonesha kwamba unajua mambo ya historia. Mabior,
Abdi Hussein Mohamed.
kwa sauti.
Abdi Mohamed.
Umeshika mikrofoni vibaya sana hata isikiki.
Abdi Mohamed.
Abdi Mohamed. Haya, mwingine? Mpe mikrofoni huyu.
Abdi Swala Mohamed.
Tena?
Abdi Swa Abdi.
Haya, anaitwa Abdulswamad Sharif. Imekuwa ni kazi kubwa sana wanafunzi kuwatambua viongozi wao. Kwa hivyo mbunge ama wewe mheshimiwa, popote ulipo, tembelea hizi shule, wanafunzi hawakujui. Swali jingine, tambua nadharia tatu kuhusu lugha ya Kiswahili. Tambua nadharia yoyote ile basi, si tatu, nadharia yoyote kuhusu lugha ya Kiswahili. Ehe. Mabior, waeleze mpaka Sudan Kusini wasikilize.
Kibantu. Kiswahili imetoka Kibantu.
Ni Kibantu. Amepata makofi kwake. Asante sana. Sudan Kusini inakaa vizuri nasi. Ehe. Upande ule mwingine,
Kiswahili ni Kiarabu.
Kiswahili ni Kiarabu. Makofi kwake. Utamu wa lugha ni kuweza kujadili. Mwingine anaongezea? Ehe, Mabior naona amewakilisha vizuri. Nyamoita.
Kiswahili ni Kipijini au Krioli.
Asante sana. Kiswahili pia ni zao la Pijini ama Krioli ama ni zao la Kiarabu na Kibantu. Asante sana. Eleza majukumu mane yanayotekelezwa na lugha taifa. Eleza majukumu mane yanayotekelezwa na lugha taifa.
Inaongea kuhusu historia ya watu.
Asante sana. Washeria, mila na tamaduni zetu.
Ni chombo cha mawasiliano.
Chombo cha mawasiliano, umegonga ndipo binti.
Dakta, je, kwa maoni yako pana haja ya kuwa na baraza la Kiswahili nchini Kenya? Ndio au la? Ukiniambia ndio, unanipatia sababu. Je, pana haja ya kuwa na baraza la Kiswahili nchini Kenya?
Naam.
Naam, kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia kizazi cha kisasa unaweza kagundua
Geuka hivi.
kwamba wamejawa na kuongea lugha ambayo imetokea kwa almaarufu Sheng, na inawapotezea utamaduni wa wao wa Kiswahili na ladha tamu ya Kiswahili. Kwa hivyo naona ni heri kuwe na
Baraza la Kiswahili.
baraza la Kiswahili kuimarisha uongeo
Kuzungumza Kiswahili.
ya naam.
Wewe unasema nini?
Naam.
Kwa nini?
Kwa sababu ukifuatilia sana kizazi cha siku hizi, unapata kuwa kuna sehemu za taifa letu la Kenya ambako watoto wanazaliwa wakijua lugha ya mama. Kwa hivyo, kuibuka kwa lugha ya mama kumetatiza sana uzungumzaji wa lugha hii, na naunga mkono kwa sababu kukiwemo na baraza la lugha ya Kiswahili nchini Kenya itasaidia pakubwa sana katika kukuza lugha yetu.
Sasa umewasikiliza wangwana hao. Baraza la Kiswahili iwapo linahitajika basi tutajua fika mwishowe, lakini ukumbuke fika Profesa Kimani Njogu na Profesa Iribe Mwangi. Maoni ni haya ya wananchi. Profesa Kenda kutoka Chuo Kikuu cha Moi wanasema wanawatazama vizuri sana. Tutakuwa tunaenda kwao majaji moja kwa moja tusikilize maoni yao baada ya tathmini kuanzia bunge la mwanafunzi na hapa penye Chemsha Bongo. Hebu tusikilize Bwana Kikechi Kombo anasemaje, mkurugenzi wa raga huyu.
Safi, nashukuru sana Bwana Momanyi kwa swali katika sehemu ya mjadala wa Bunge, na mpata kwamba hilo ni swali la insha na kwamba hujiri kama swali la pili katika mtihani wa kitaifa. Natumai wanafunzi baada ya majuma mawili, hasa wale wa kidato cha nne, watafanya mtihani wao na watakumbana na swali hili la mjadala. Kwa kweli wapata kwamba wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa mzazi tufahamu kwamba katika swali hilo walikuwa wanasema ni kweli kuwa wazazi wamewaachia walimu mzigo wa kuwalea. Kwa hivyo mzazi ndiye mwalimu wa kwanza. Lakini tulipoangalia namna wanafunzi walivyo, natumai kwamba vigezo vya mjadala kidogo viliwapiga chenga, kwa sababu pale kwamba walieleza tu kivoyela tu badala ya labda kila mmoja kuvutia upande wake, kwa sababu pale kwamba swali lilikuwa mmoja, hasa katika wale wanaounga mkono, wale wangesema wazazi wamewaachia walimu jukumu, alafu wanatoa sababu zao. Alafu kundi lingine ingesema walimu hawajawaachia mzigo wa kuwalea watoto, alafu wanatoa sababu. Lakini unapata kwamba wao walijikita kueleza tu kwa ujumla. Japo hata hivyo kuna walijaribu kulingana na hoja zao, ni hoja zao tu walipaswa kuziweka katika hali ambayo inastahiki katika dhana ya mjadala, kwa sababu kwamba waliangalia katika dhana ya hulka, utamaduni, labda dhana ya lugha mama, kwamba pale wakaangalia kwamba kiwango cha kufaulu kwa mwanafunzi pale shuleni, wapata kwamba pia kiliathirika mno, kwa sababu wapata kwamba nini hasa mzazi hajachangia, lakini wamemwachia mwalimu majukumu. Na kuna matokeo pia elimu, mnapoangalia matokeo ya elimu ambapo sasa nini kinajiri, mzazi anaona kwamba mtoto hajafanya vizuri, lakini unapata kwamba yeye hajacheza sehemu yake. Mahusiano wazazi na walimu, hasa wazazi kutenga ule muda kuweza kufika pale shuleni, kuweza kuzungumza na walimu, na pia hasa kuzungumza na mtoto wake aweze kujua hasa ni sehemu gani anaendelea vizuri, ambapo sehemu ambayo labda amefanya vizuri aweze kushikilia pale, na sehemu labda ambayo anakwenda upogo aweze kuweza kuinyoosha. Pia kukosa uhusiano mwafaka kati ya mzazi na wale washikadau wa elimu. Kwa hiyo athari ni nini? Athari ni kufeli katika mtihani, kuvuruka labda mtoto, ambapo labda unapokuwa mzazi anasema toto hili bure limenipotezea nini fedha na wakati wangu. Kwa hivyo haya ndio dhana ambayo imejiri katika mjadala huo, na kwa kweli unapata kwamba wanafunzi wamejaribu, lakini wakiweza kujipiga msasa na waweka hoja zao katika awamu hiyo, mambo yatakuwa shwari bingwa.
Asante sana.
Naam.
Maoni na kauli safi za Jaji Kikechi Kombo. Tutaenda kwake Jaji Purity atueleze kwa yakini.
Naam, shukrani wale ambao walikuwa wanaunga mkono katika mjadala huu walifanya kazi safi sana.
Kwa kiwango changu niliona walitoa hoja zaidi kushinda wale wa kupinga. Na zaidi niliona kuwa walielewa swali lile kwa sababu waliongelea kuhusu masuala haya kwa undani, mambo ya mahusiano ya mapema ambayo wazazi wengi wana shughuli nyingi katika maisha yao na kusahau mahitaji ya watoto wao. Vile vile walizungumzia kuhusu ushauri nasaha na nikaona ni ukweli katika shule za upili walimu wametwikwa kazi ya kushauri wanafunzi hadi wanashangaa wazazi wao wanafanya kazi gani nyumbani. Kwa hivyo upande wa kuunga mkono walikuwa wakakamavu zaidi na tukaona upande wa kupinga ni kama walichukulia hoja zao kwa ujumla tu, kwa sababu walikuwa wanazungumzia kitu kimoja, malezi. Akisema kuhusu sodo bado ni chini ya malezi, akizungumza kuhusu mahitaji ya karo ni malezi. Kwa hivyo walipaswa kuwa na hoja zaidi upande wa kupinga. Vile vile wamefanya kazi nzuri kwa sababu wengi wao walikuwa wakakamavu na tunajua ni viongozi wa kesho na wamefanya kazi nzuri. Shukran.
Shukran jazila, kazi kuntu, maelezo tadubiri kutoka kwake Jaji Purity pamoja na Jaji Kombo. Ikiwa unaendelea kutazama KBC Channel 1, kumbuka hewani kipindi chako ni Sanaa ya Kiswahili. Kumbuka tutakapokuwa tukiendelea haya, fasihi itakuwa inabisha hodi. Usiondoke, ni utamu wa Kiswahili. Ewala mtazamaji, siku zote kabla ya fasihi lazima tuchambue kazi za waandishi mbalimbali, na hapa ndipo pia tunaangalia mdhamini wetu siku zote. Iwapo wewe ni mchapishaji wa vitabu, usisite kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba KBC Channel 1 inakupatia nafasi ya kuweza kuuza bidhaa. Lakini kabla ya hapo, lazima tuweze kuchambua kwa kina, na hapa nina kazi ya kioo cha KCSE, kazi nzuri tu iliyoandikwa kwa maelezo tadubiri. Ndani utaangalia inaangazia insha mbalimbali zinazotahiniwa, insha za kubuni, insha za kiuamilifu, insha zenye upekee. Si katika uandishi pekee, ubunifu upo. Kwa ndani zaidi, kioo cha KCSE kinahusisha masuala ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Katika sura ya 4 utasoma, unaweza kupata mambo kama hayo. Kinamulika isimu jamii ambapo imekadiriwa kwa kiwango cha shule za upili kwa kina. Ukiangazia pia sura ya 6, kioo cha KCSE kinahusisha majibu ya mazoezi na majibu ya majaribio. Pata nafasi ya kwako kuweza kujiunga nasi katika sanaa ya Kiswahili. Utapata nafasi ya kuwafundisha na kuwajulisha wengine. Mbona unasema na kuandikia mate wakati wino upo? Usiende mbali. Sadakta, karibu katika kitengo cha fasihi. Hapa ndipo wanafunzi ugaragazana, ufurahisha na kukuonesha namna raha ya kusoma vitabu inavyoafikika. Hapa ndipo utasikiliza kitabu mwanafunzi anakichambua mpaka anakueleza kwa kina kinazungumzia nini. Fasihi si mbinu pekee za uandishi, kuna mbinu za lugha. Lakini yote tisa kuna wahusika. Swali la kwanza nalitoa katika kitabu cha Chozi la Heri, na ni swali jepesi sana. Kumbe hata mja akafanikiwa vipi kielimu na kitaaluma, maisha yake huwa ombwe bila mwana awe wa kuzaa au wa kulea. Eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni nani?
Mzungumzaji ni Mwangemi, anajizungumzia maneno hayo. Wako kwenye ofisi ya mtawa Anastasia.
Anastasia pale afisini pake, sio?
Naam.
Alafu katika kituo kipi?
Cha Benefactor.
Asante sana. Nani kama Makoha anakuambia katika kituo cha watoto cha Benefactor. Tuendelee. Wamekwenda
Wamekwenda kuzungumza juu ya changamoto za kumpanga mtoto na wako na Neema ambao wanataka kumpanga, wanataka mtoto wa kumpanga.
Wanamlea kwa Tunu na kumsomesha hadi chuo kikuu, sio?
Mwaliko.
Ehe, alafu wamekwenda kumchukua mwanao na wakupanga ile mwaliko, sio?
Naam.
Nani kama Makoha? Makofi kwake. Asante sana, yapendeza sana. Swali la pili, naona kwamba hapo katika Chozi la Heri mmecheza vizuri sana. Tamthilia yasema domo mbele kama mbweha, dume acha mzaa bwana, shika lako silaha, kujipa mwenyewe raha, iwe yako shabaha. Weka dondo hili katika muktadha wake. Brian huyo, Brayo
Kwa majina naitwa Brian Kamau.
Kamau, shika mikrofoni vizuri, naona umeishika Kiislando.
Naam.
Ehe, safi. Ehe.
Maneno haya ni ya Asia akijiimbia akiwa kwenye bar.
Anawaimbia nani?
Anawaimbia anajiimbia kimoyomoyo. Shairi. Ni shairi.
Ehe.
Anajisemea akiwa ameitwa na Gurumo awaalike wageni wake.
Kwa hivyo nataka kumaanisha kwamba huu wimbo iwapo umeimbwa na Ashia, anajiimbia mwenyewe, hajawaimbia Sudi na Tunu. Hajawaimbia Sudi na Tunu, amejiimbia kimoyomoyo mwenyewe.
Anawaimbia.
Umesema amejiimbia mwenyewe kimoyomoyo. Yaani you can imagine sasa hivi ni Domo anajiimbia mwenyewe. Domo mbele kama mbweha, dume acha mzaha, shika lako silaha, kujipa mwenyewe raha, iwe yako shabaha. Tunu wapo hapa na Sudi.
Wako.
Basi anawaimbia. Kwa hiyo umekubali.
Naam.
Makofi kwake, amejaribu kukubali. Asante sana. Halafu baada ya kuwaimbia walikuwa wapi?
Walikuwa kwenye bweni la Bangweni pa pombe haramu.
Walikuwa wapi?
Pale penye watu wanakunywa.
Panaitwaje?
Bangweni.
Kwa sauti.
Bangweni.
Bangweni. We, huu mtani wake Brayo. Mi najua alikuwa kule. Ukiona adira mtazamaji, watu wanacheka kweli kweli hapa. Kwa maanisha kwamba wanajua anachosema ni uongo. Anawaimbia wakiwa kule Mangweni, si Bangweni. Bangweni hapa Brayo ukiandika kwenye fasihi utachekwa. Asante sana. Tunu na Sudi wanawaalika waliokuwa Mangweni kuhudhuria mkutano utakaofanyika mbele ya lango kuu la soko la, kwa sauti soko la Kidogo ameanza kuniambia Changamwe.
Chapakazi.
Huyu bwana na mambo sana huyu. Huyu Brian huyu ananichekesha mpaka Fadhili mwelekezi wangu ameachia mitambo. Asante sana. Tuende kwenye swali la tatu, swali ambalo kidogo nadhani pia nitaingia kwenye simu jamii ndio fasihi na kuwa tamu, au sio? Nini maana ya pijini na krioli? Mmetaja wenyewe pijini na krioli. Nini maana ya pijini?
Pijini ni lugha ambayo inatumiwa na vijana. Naam.
Unachekesha sana wanafunzi leo. Najua watazamaji wa KBC Channel 1 ni werevu kweli kweli, hata wengine ni walimu wanatazama wanasema ah. Na krioli? Tujaribu, huyu Brian anajaribu sana. Krioli?
Ni lugha ambayo inatumika kwa muda mfupi alafu baadaye misamiati yake kupotea.
Hiyo si misimu hiyo. Huo si msimu. Msimu ndio upotea, au sio? Tazama adira pale utajua amekataa. Haya basi, hilo swali nitalibeba mwenyewe. Pijini ni lugha changa ya mawasiliano inayochipuka baina ya watu wanaozungumza lugha kuu tofauti. Alafu Krioli ni pijini iliyokomaa. Msimu ndio huo unapotea baada ya kuzungumzwa kwa muda fulani. Pia inaitwa lugha rakateni. Lugha rakateni, lugha ambayo inapotea ghafla, kama zile sheng za Bwana Fadhili, rafiki yangu mmoja sana, wakiwa na Wafula mtu wangu wa picha, lugha zao za mtaa tu zinaishia pale langoni KBC. Asante sana. Swali la mwisho, unapoangalia sasa hivi nitawapeleka katika Tumbo Lisiloshiba, kitabu mnachokipenda sana, maanake namna kinavyoandikwa basi na baadhi ya mambo yanayoibuka pale ndani utajua fika kwa kweli fasihi inapendeza.
Hebu nitajie wahusika wawili na jukumu lao katika Tumbo Lisiloshiba. Hadithi yoyote ile, wahusika wawili na kazi yao.
Penina ametumika kuendeleza jinsi wasichana wamekiuka maadili yao. Yaani msichana ako na uwezo wa kutongoza mvulana kinyume na matarajio yetu.
Waeleze. Makofi kwake jamani. Asante sana, hilo limesikika vizuri sana. Halikuwa jambo la kawaida, maana maji yalikuwa yapatikani karibu pale kijijini petu. Sharti mtu aende masafa marefu kuyatafuta. Na sabuni ilikuwa kitu cha anasa kwa familia yetu. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kununua sabuni, labda mara moja moja siku za sikukuu. Maneno haya yamesemwa na nani, wapi, lini, vipi? Tuendelee.
Kwa majina ni Makori Vincent.
Makori Vincent, funga bao.
Naam. Maneno haya ni maneno ya Bogoa akiwaeleza Sebu na rafiki wake wakiwa kwenye hoteli ya Pogopogo. Huku wakiwa Bogoa.
Maneno haya ni ya nani kwanza? Bogoa umepata.
Anawaeleza rafiki zake ambaye ni tuna mmoja Sebu akiwa na mke wake Tunu wakiwa kwenye hoteli ya Pogopogo.
Okay. Nakupata vizuri. Je, hakukuwa na msimulizi na Kazu? Walikuwemo. Asante, tuendelee. Tuendelee tu. Wanakutana wapi? Baada ya miaka gani? Miaka 41. Bogoa na msimulizi wanakutana baada ya miaka 41 baada ya kutoroka kwa sababu ya kuwa mtumwa nyumbani mwa nani? Bisinai, au sio? Nimalize tu. Swali jepesi sana. Jepesi sana, manake naona nawasumbua sana. Lahaja na lafudhi ni nini? Lahaja na lafudhi. Kuna Kimtang'ata, kuna Kiamu, kuna Kitumbatu, lahaja ya Kingozi na Kiunguja. Lahaja hizi zinaitwa dialects kwa lugha ya Kiingereza. Tumalizie hapo mtazamaji, raha kubwa zaidi ya raha, lakini maoni ya majaji muhimu zaidi tunapokamilisha awamu hii ya fasihi. Naona mwalimu Bi Purity amechoka mpaka jino la Disemba. Tusikilize kauli yake.
Katika uwasilishaji wao tumeona wako na ukakamavu. Lakini kwa kutaja jinsi Brian alivyosema kuhusu Mangweni, labda kuwakosoa wanafunzi wengi wakati wanapojibu maswali yao ya mtihani, tafadhali tujibu maswali vilivyo katika kitabu. Kwa hivyo Mangweni si ba na si Bangweni, bali ni Mangweni. Kwa sababu weza kuwa uko na wazo hilo la Mangweni na useme ba, lakini huwezi pata alama ile ya mahali. Kwa hivyo tuzingatie mambo hayo, tuandike mambo ambayo yako katika kitabu, tusijitungie sehemu. Vile vile wakati tunataja hoja zetu ni vyema tusichanganye hoja zetu kwa pamoja, kwa sababu kuna mmoja wetu hapa alikuwa anazungumzia umuhimu wa muhusika, akasema kuwa anaendeleza ploti katika hadithi na akasema bado anaendeleza maudhui. Hayo ni hoja tunazungumzia, ni hoja mbili tofauti. Kwa hivyo ni vyema tujifunze kujikita katika kila hoja. Kwa hivyo kama umezungumzia ploti, elezea vizuri hadi mwisho, kisha uende kwa sehemu ya pili uzungumzie maudhui. Ni maudhui yapi ambayo mhusika huyu anaelezea? Natumai hapo tumesikizana. Labda nidokeze kitu kimoja tu. Kuna aina tatu za mandhari. Wanafunzi msikize. Tuna mandhari ya hali. Weza jipata unazungumzia hali. Labda mtu huyu anasumbuka sana kwenye mawazo. Kwa hivyo hatujatajiwa ni mahali wapi mawazo. Kwa mfano swali la mtihani uliopita tulikuwa tunaambiwa dadi anafikiria mawazoni, ilikuwa mahali. Kisha tuna mandhari ya wakati, yaweza kuwa ni asubuhi, yaweza kuwa jioni. Kwa hivyo ni vyema tuzingatie mandhari ya wakati, pia sasa hiyo ya mahali ambayo tumezungumzia Katika ofisi ya mtawa Anastasia. Ni hayo tu, asante.
Asante sana, tupige makofi jaji wetu. Twende kwake Jaji Tikechi Kombo.
Nashukuru sana ndugu Mathias Momanyi, na kwa kweli wapata kwamba wanafunzi wameuliza maswali ambayo yamejikita katika vitengo vitatu, yaani katika fasihi na kukawa pia katika fasihi simulizi na kumradhi, katika vitengo viwili ambapo waliuliza maswali katika kitengo cha fasihi na katika kitengo cha isimu, ambapo katika kitengo cha fasihi waliuliza katika riwaya Chozi la Heri, tamthilia na hadithi fupi, yani Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Katika isimu jamii pia yakarejelewa. Kitu ambacho maswali yalilenga muktadha, na kwamba wanafunzi kwa kweli wapata kwamba swali la kwanza la Chozi la Heri walielewa vigezo vya muktadha, ambapo waliweza kutaja muhusika, yani nani aliyesema na hayo, alimwambia nani, walikuwa wapi na kwa nini alisema na hayo, japo waliweza kumkanganya kidogo, hasa kuhusu mandhari kama alivyosema Bi Purity. Katika tamthilia ya Kigogo, naam, kwamba kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuelewa ile dondoo ni hasa nini ambacho kimenukuliwa kutoka kwenye kitabu. Je, ni masimulizi ama ni wimbo ambao umenukuliwa ama ni barua? Lakini japo katika barua katika hadithi fupi hamna barua, japo kuna wimbo. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufahamu ni kwamba ni wimbo ndio ulifanya nini? Wimbo ndio ulikuwa umenukuliwa pale, na kwamba aliyekuwa anaimba ni Abi Asia, na pale alikuwa pale Mangweni, na pale kwamba fahamu alikuwa anaimbia kina nani? Ni Tunu na Sudi walikuwa wamefika mahala pale kwa minajili ya kuhamasisha wale walevi waliokuwa mahala pale kuweza kuwaita waende wahudhurie mkutano wao. Katika kitengo cha isimu, naam, kwa hivyo pata kwamba wanafunzi wanapaswa kujipiga msasa kidogo kuweza kufahamu hasa lugha mbalimbali, na kwamba swala haya hujiri kwenye mtihani: pijini, kriori, misimu, diaklosia, uwilugha, ulumbi, lakabu. Haya ni maswali ambayo yanajiri kwenye mtihani. Ni lazima, hamna njia weu, lazima uweze kufahamu. Lahaja ni nyingi, takriban 24 na kwa hivyo lazima uweze kufahamu zile lahaja za Kiswahili. Katika swali la Tumbo Lisiloshiba, kwamba swali hilo lilikuwa na mtego na Mathias Momanyi alivyouliza, taja wahusika wote watatu waliomo na sifa za wahusika wanaopatikana katika Tumbo Lisiloshiba. Kwa hiyo kwamba kitu cha kwanza anza zile hadithi ndipo zipo kwenye diwani, lakini kwanza anza na hadithi kuu Tumbo Lisiloshiba. Angazia kule Mzee Mago, Mwene, Jitu miongoni mwa wahusika wengine, kisha uende kwa wale wahusika wengine, kwa sababu kama labda mtahini amelenga katika ile hadithi kuu, hajalenga katika zile hadithi nyingine, lakini haiwi hatia wala dhambi, kwa sababu wahusika wote waliotajwa wanafunzi wanapatikana katika hadithi zilizomo kwenye Tumbo Lisiloshiba. Angalia mwingiliano pia wa wahusika waliomo katika hadithi ya Tulipokutana Tena, ambapo kuna Bi Sinai, Bogoa na huyu mhusika Kazu. Jaribu kuangalia mwingiliano wao, mambo yatakuwa sawa. Labda kidogo nirejea katika Chemsha Bongo, na kuna lile swali ambalo lilikuwa linalenga ngeli, na hapo kulikuwa na mtego katika vigezo vya ngeli, hususan katika ngeli ya awa, vigezo vya nini, viambishi vya nomino, ambapo kuna nomino za katika ngeli ya awa, ambapo kuna kivi, kwa mfano kipepeo, vipepeo, kiboko, viboko, wote wapo katika ngeli ya awa, kivi. Alafu pia kuna mua, kwa mfano mtu, watu. Alafu kuna mumi, mtume, mitume. Kwa hivyo wakijua hivyo, pasi na shaka maswali haya yatakuwa papai kwa kijiko. Mimi naona kwamba wanafunzi wamejaribu, na kati ya 10 nitawapa 7 juu ya 10 bingwa.
Sadakta zaidi, lazima siku zote maridadi iitwe maridadi kama ngozi ya mbega. Amekwisha tueleza Mwalimu Kombo. Asante pia Bi Purity kwa maelezo tadubiri. Tutakuwa tunaingia kwenye densi, vitu vitamu vitamu. Tutakuwa nashuka hapa Rashid Mwamkondo ili tuweze kufanya vitu kidogo sampuli fulani kama hizi. Usiende mbali.
Barabara kabisa mtazamaji, aghalabu tumbo langu la shiba. Kwa sababu nimesikia hapa tumbo lisiloshiba kwenye kitengo cha fasihi. Na mtazamaji, kama tulivyokuambia, kipindi Sanaa ya Kiswahili ikiwa ni awamu ya lala kwa mkono wa buriani, aghalabu sio biriani. Ni kipindi ambacho mtazamaji kinakupatia fursa wewe kuweza kujifunza lugha sanifu ya Kiswahili. Mwalimu Momanyi aliuliza watoto, wanafunzi wataje lahaja za Kiswahili.
Kuna mwanafunzi mmoja wa KBC alisema kuna lahaja ya Kikukuyu. Hata sitaki kumtaja jina. Karibu kwenye sehemu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, ikiwa ni densi, na kama unavyoona marijali hao wako chonjo kabisa kuweza kufanya makekes. Hebu DJ tupe kitu kidogo kabla kuwapisha. DJ, DJ, DJ. Bila shaka mtazamaji, baada ya kuweza kupata miondoko ya densi kutoka kwa wanafunzi hawa, kibao kitamu sana sukuma chake msanii Bruce Newton, hatuna budi kulikunja jamvi la kipindi Sanaa ya Kiswahili.
Asante sana mtazamaji, imekuwa ni raha ya kukata na shoka, ndio siku ya ndovu kumla mwanawe hapa katika maeneo ya St Peter's Kipkosia. Ukipenda jina lake huyu bwana ni Kipkosia, lakini sivyo ilivyo. Raha iliyoje sasa tunapokutana, tumejifunza mambo mengi, tumeburudishana, tumechekeshana, tumeelimishana, zaidi ya yote bisakato basi imefunga kazi. Tushukuru zaidi management wamefanya kazi kuntu na maridawa. Tushukuru zaidi Bi Purity na jopo zima la Kiswahili, mwalimu mkuu, asante sana kwa kazi safi, wametupokea kwa staha na taadhima. Tuseme ni kazi kubwa zaidi kwake Mwenyezi Mungu, tumefanikisha na kutimiza hili. Sanaa ya Kiswahili kila siku unaipokea katika mwisho wa wiki, basi burudani ni kwako. Hatuna budi kuaga, lakini kumbuka waaga nao ndio wapata nao. Jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi. Cheers.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana.